Nikushangaze mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi Online TV. Leo nitakuletea historia ya shujaa asiyetajika na msamaria mwema aliyesahaulika. Ni Sewa bin Haji, mwanzilishi wa hospitali ya Muhimbili. Bwana huyu majina yake ni Sewa bin Haji Paro. Ni mtu kutoka maeneo ya Uarabuni ambaye mwanzo alishukia katika mji wa Zanzibar kama mfanyabiashara maarufu, na hapo Zanzibar akajizolea umaarufu, kwani mnamo mwaka 1852 alifungua duka kubwa la biashara hapo Zanzibar, jambo ambalo limfanya yeye kuwa tajiri mkubwa, lakini pia kuwa maarufu. Bwana Sewa bin Haji mnamo mwaka 1860, yani miaka 8 tu, akaamua kuhamia katika mji wa Bagamoyo kwa ajili ya kuitanua biashara yake. Na alipofika Bagamoyo alipendwa na mazingira yake, ndipo akaamua kuweka makazi yake hapo. Bwana Sewa bin Haji Paro, Mwenyezi Mungu alimruzuku kipato, lakini Mungu alimkirimu imani na ukarimu, kwani mara zote alikuwa akiwasaidia watu mbalimbali. Alisaidia watu bila kujali makabila yao, bila kujali dini zao, wala bila kujali rangi zao, jambo ambalo lilimfanya mara kwa mara kununua nyumba kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiokuwa na makazi. Yaani alikuwa ananunua nyumba na kuwapatia watu wengine. Lakini bwana huyu alikuwa na harakati za kutengeneza shule mbalimbali, za kutengeneza madrasa, lakini pia kuweka mahospitali. Sewa bin Haji hatosahaulika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa Watanzania na Waswahili walishamsahau Sewa bin Haji Paro. Ndipo Waswahili wanaposema fanya wema nenda zako usingoje shukurani, kwani bwana huyu alipofika katika maeneo ya Bagamoyo na akautanua ufalme wake ama biashara zake katika maeneo mbalimbali kama vile maeneo ya Mzizima, yani kwa sasa Dar es Salaam. Bwana Sewa bin Haji alikuwa ni mtu wa kuliliwa ngoa, yani nilikuwa ni mtu wa kuliliwa shida, na pindipo utakapomlilia shida basi hutoa bila kujali. Alipofika katika maeneo ya Mzizima, hapo ndipo akakaa na kujenga hospitali na akaiita Sewa Haji Hospital, yani hospitali ya Sewa Haji, na alikuwa akitoa huduma zote bure bila malipo yoyote. Bwana huyu ni kivipi ilitoka kuwa Sewa Haji na kuwa Muhimbili? Ni baada ya mwaka 1897 Februari, Sheikh Sewa Haji Paro alifariki dunia, na hapo wakoloni wakaibadilisha Sewa Haji Hospital, na hapo wakaipa jina lao la kizungu. Waliitaje? Wazungu ama wakoloni waliipatia jina la Prince Margaret Hospital ili kulivunja jina la Sheikh Sewa bin Haji ambaye alijitolea kuitengeneza hospitali hiyo bure. Na baada ya hapo, baada ya kufa kwake, ikawa hospitali ile inatoza gharama kwa kila anayekwenda kutibiwa. Ndipo mnamo mwaka 1963 hospitali ya Prince Margaret ambaye mwanzo ilikuwa ikiitwa hospitali ya Sewa Haji ikabadilishwa jina na kuitwa Muhimbili ya sasa na kupata hadhi ya kuwa hospitali ya taifa.
Na hii ni miaka mitatu tu baada ya taifa la Tanganyika kupata uhuru.
Ingawa Sewa Haji alisahaulika, lakini hawakumsahau moja kwa moja, kwani mpaka sasa ipo wodi inayoitwa Sewa Haji. Yani badali ya kuipa jina hospitali nzima, basi walichagua walau wodi moja kuipa jina Sewa Haji ili kumwezi bwana mkubwa Sheikh Sewa bin Haji Paro. Sewa bin Haji Paro alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni tajiri ambaye hakuacha kuwasaidia watu pale ambapo aliona anahitajika kutoa msaada, bila kujali anampatia nani na bila kujali atapata faida gani. Bali na yote haya, hakuwa ni kiongozi yoyote katika serikali ama kwa wananchi, bali alikuwa ni mtumishi kutokana na mali zake. Basi Mwenyezi Mungu anasema, wale ambao wameamini na kutenda matendo mazuri, basi malipo yao ni pepo. Ee Mwenyezi Mungu, mjalie Sheikh Sewa bin Haji Paro pepo kuwa ni makazi yake, kwani alitekeleza yale ambayo uliamrisha, lakini pia alitumia mali zake katika kuwalea mayatima, lakini pia kuwafikiria wajane na wasiokuwa na uwezo, kwani wewe mwenyewe ulisema katika Qur'ani. Je, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini?
Basi huyu ni yule ambaye anamtupilia mbali yatima wala hajipindi katika kuwalisha maskini. Lakini Sheikh Sewa bin Haji alikuwa tofauti, kwani alikuwa mara kwa mara akiwasaidia mayatima, lakini pia alikuwa akiwafikiria wasiokuwa na uwezo, yaani maskini. Mwenyezi Mungu mjalie bwana mkubwa huyu Sewa bin Haji pepo ya hali ya juu.
Na ni vipi iitwe Muhimbili na sio jina jingine? Jina hili la Muhimbili limetoka kutokana na Wazaramo, ambapo baada ya kutengenezwa hospitali hii wakawa wanasema pale ndio sehemu ambayo wanawake wanaachia mimbili zao, yaani kiunganishi kati ya mama na mtoto. Ndipo likapatikana jina la Muhimbili. Na ndani ya Muhimbili kuna majina mbalimbali kama lilivyo hilo la Said Tewa, lakini pia yapo majina mbalimbali. Miongoni mwa majina hayo ni lile la Chifu Kibasila, ambaye huyu alikuwa ni chifu wa Wazaramo. Chifu Kibasila alikuwa ni chifu aliyejulikana sana na kuwapinga wakoloni, na alikuwa maeneo ya Magogoni Mzizima, ambao kwa maeneo ya sasa ni pale Wizara ya Utumishi na Ardhi huko Dar es Salaam. Kibasila alinyongwa na Wajerumani kutokana na msimamo wake wa kukaidi kutawaliwa na wazungu, na alinyongwa kwa kamba kwenye mti wa mwembe katika eneo ambalo kwa sasa kinajengwa kituo cha mabasi yaendayo kasi ya Kamata. Ndipo Wazaramo wakaamua kuita moja ya wodi hiyo Kibasila. Lakini ukiacha hayo, pia ipo wodi katika hospitali ya Muhimbili inayojulikana kwa jina la Mwaisela. Mwaisela alikuwa ni daktari miongoni mwa madaktari wa mwanzo kabisa wa Kiafrika ambaye alikuwa akipigania maslahi ya madaktari weusi ama wazawa. Ndipo moja ya wodi hiyo ikiitwa Mwaisela.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah jalla fil ula.